Na serikali ipo katika hatua za mwisho kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Kabingo Kasulu hadi Manyovu yenye urefu wa kilomita 260 mkoani Kigoma, ikiwa ni hatua ya kuboresha miundombinu ya barabara mkoani humo. Akizungumza katika hafla ya kutambulisha mradi huo mkoani Kigoma, mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale amesema Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB tayari imeikopesha serikali zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya mradi huo na kwamba kinachofanyika sasa ni kukamilisha taratibu za kupata mzabuni. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Kwa muda mrefu wakazi wa mkoa wa Kigoma wamekuwa na kilio cha miundombinu ya barabara zinazoingia na kutoka kujengwa kwa kiwango cha lami, kilio ambacho majibu yake yameendelea kutolewa na serikali ya awamu ya tano kutokana na uwepo wa msukumo mkubwa katika miradi ya ujenzi wa barabara iliyoanza mkoani hapa mwaka 2014, lakini zaidi ikiwa ni utambulisho huu wa matarajio ya kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Kabingo Kasulu hadi Manyovu yenye urefu wa zaidi ya kilomita 260 kwa kiwango cha lami. Ni barabara ambayo mchango wake katika maendeleo ya mkoa wa Kigoma ni mkubwa kutokana na kutegemewa kama kiunganishi cha Tanzania na nchi jirani za Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunacho kipande ambacho kimeshaanza kujengwa cha Kabingo Nyakanazi, na ambacho kwa bahati mbaya sasa huu ni mwaka wa 5 hakijakamilika, ni kipande cha kilomita 50 tu. Ni matarajio yetu na matumaini yetu kwamba kwa sababu sasa mradi mkubwa unakuja, basi nguvu kubwa itaanzia kwa hicho kipande ili angalau tuungwe na mkoa wa Kagera.
Katika hafla hii ya utambulisho wa mradi huo, mtendaji mkuu wa TANROADS nchini Mhandisi Patrick Mfugale anasema tayari tenda kwa ajili ya kumpata mzabuni imetangazwa na matarajio ni kuona kazi inaanza hivi karibuni.
Tumeugawa katika sehemu nne ili kusudi ujenzi wake uende haraka. Sehemu hizo ni Manyovu Kasulu kilomita 68, Kanyani Mvugwe kilomita 70.5, Mvugwe Nduta kilomita 59.35 na Nduta Kabingo kilomita 62.
Imani ya mgeni rasmi Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayewakilishwa hapa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ni kuona kazi inafanyika kwa kufuata utaratibu, akiwataka wakazi wa mkoa wa Kigoma kutumia fursa hii kiuchumi.
Yapo masuala mtambuka ya msingi ambayo mradi utabidi kuyazingatia ili kuhakikisha maisha ya wananchi wanaoishi jirani na mradi hayaathiriki. Na hii ni pamoja na malipo ya fidia, kujiepusha na uchafuzi wa mazingira, kampeni dhidi ya ukimwi na mahusiano mazuri na jamii.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameagiza kubomolewa na kujengwa upya kwa misingi miwili ya majengo ya ofisi za wadhibiti ubora katika wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma kutokana na ujenzi huo kufanyika chini ya kiwango. Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara kusukiza kukagua maendeleo ya ujenzi wa majengo hayo na kubaini uwepo wa kasoro kadhaa zikiwemo kutumia mchanga na tofali zilizo chini ya kiwango.
Mimi labda macho yangu yaone vizuri, ile sio kreki, pale sio kreki, hapo sio kreki, limsingi lote libomolewe, mwanze upya, na hii mtafanya kwa gharama zenu.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.